Asante. Jina langu ni Asnati Mkiramweni. Mimi ni mwandishi wa gazeti la Uhuru. Katika upande wa sekta hiyo hiyo ya usafiri na usafirishaji, kuna taarifa tumeiona ya kukamatwa kwa meli ambayo inadaiwa ina bendera ya Tanzania na inadaiwa imebeba tani takribani 6.6 za dawa za kulevya. Unaweza ukatusaidia kupata ufafanuzi juu ya hilo?
Okay.
Asante Mkiramweni. Nipokee swali jingine.
Okay. Mimi ni Msuya Suleiman, niko Raia Mwema gazeti na digital. Na maswali takriban manne. Swali la kwanza ni kuhusiana na sababu umezungumzia sekta zote nne za usafirishaji, bandari. Matokeo chanya ya kutoa mzigo kwa bandari kuwa na ufanisi imekuwa ni madhila kwa wananchi ambao wanakaa ukanda huo wa bandari, kwa kuongezeka kwa ICD nyingi ambazo zinasababisha foleni ya magari mpaka kwenye makazi ya wananchi, hasa wilaya ya Temeke. Labda hili serikali mnalizungumziaje? Na ile dhana ya kwamba tunahamia Kwala, kwa nini inaonekana ikawa vile imekwama? Tatizo ni nini? Swali la pili ni hapa airport tulipo. Nyuma yangu hapo kuna sehemu inaitwa Kipunguni. Hawa wananchi wana miaka 5 wamewekwa stuck kuhamishwa kama walivyoelekezwa na serikali kwamba itawalipa fidia zao waondoke. Na kwa sababu ya kufanya wasiendeleze makazi yao, hivyo nyumba zimechoka na hawajalipwa. Labda msemaji wa serikali tusaidie, ni lini rasmi zoezi la kuwaondoa watu wa Kipunguni litakamilika na hao watu kwenda kuanza maisha mapya kama mlivyoahidi? Swali la tatu ni swala la reli ya SGR. Tunashukuru kwamba kutoka Dar es Salaam Dodoma tunaserereka, lakini kutoka pale Dodoma kuelekea kwingine inaonekana ile kasi ya Dodoma Dar es Salaam haipo. Nini changamoto? Je, wananchi waamini yanayosema mitandaoni kwamba serikali haina fedha? Swali lingine ni swala la hilo la tatu.
Manne yameisha au?
La nne ilikuwa ni BRT. Kama unatumia BRT unaishi, mtu anaishi Kimara ni kama vile yuko Jahannam. Yale magari watu wanajazana, na hali ya sasa hivi ya Dar es Salaam joto ni mateso, ni mateso. Msemaji, hebu jaribu siku moja kupanda ile uone utamu wake, labda utaweza kuelezea vizuri namna ya kubadilisha yale magari, kama sababu yale Mbagala mengi hayatumiki, na sababu ambayo hayatumiki ni kwamba mwekezaji anasema bado kuna mabasi yanatoka Mbagala, yanatoka Kongowe, yanatoka Chamazi, yanaenda Posta, yanaenda Kariakoo, hivyo abiria ni wachache. Sasa iwapo yule magari yanasimamisha mengine yamebaki pale, labda kwa ustawi wa kibinadamu, haki za binadamu, mngewahamishia wa Kimara ili na wapate AC kidogo kuliko mateso wanayopitia.
Haya Msuya, asante sana. Ngoja niyajibu kwanza haya mawili ya Msuya na dada Mkiramweni pale. La kwanza hili ulilolisema, ni kweli tunaona changamoto kwa wenzetu wanaotoka Kimara kuja mjini. Hii njia ina mzabuni mwingine, sio yule wa mabasi ya kijani ambaye wengi mnamzungumza, yule Moffat, ambaye yeye njia yake ni ya mjini kwenda Mbagala. Sasa tulikuwa na mkataba naye wa muda mfupi, mkataba ule ulipokwisha, sasa hivi tunakamilisha makubaliano ya kuongeza tena mkataba naye ili aongeze muda kwa ajili ya kutoa huduma kati ya Kimara na mjini, wakati Transda, kampuni ambayo ndio tumekubaliana itafanya kazi kwenye eneo hili, ambayo inakuja na mabasi takriban 120 itakuja kufanya kazi kwenye eneo hilo. Kwa hiyo hili jambo linafanyiwa kazi na litakamilika katika muda mfupi ujao. Niwaombe wananchi wa Kimara wawe na uvumilivu kidogo, tunakamilisha taratibu. Baada ya hapo hali itarejea, na hata hayo magari ya kampuni ambayo imepangwa kwa ajili ya njia hii ya Kimara Posta na yenyewe yatakuja, yatakuwa na AC. Kwa hiyo itakuwa mambo mazuri kama ilivyo mjini kwenda Mbagala. Swali jingine, manake nimeanza na Msuya, umeuliza kuhusu Dodoma, Dar es Salaam, Dodoma, mambo mazuri kutoka Dodoma kuelekea mbele huko mambo yamekwama. Mambo hayajakwama, kazi zinaendelea mpaka hivi sasa. Katika kilomita zote zaidi ya 1200 Za SGR tutakazojenga, tumeshajenga kilomita 741 na kazi zinaendelea. Kadiri tutakapokuwa tunakamilisha, tutaongeza safari kwenda kwenye kipande kinachofuata ili tukamilishe njia zote. Ndugu zangu, uwekezaji katika SGR sio kitu kidogo. Serikali inakwenda kuwekeza zaidi ya dola za Marekani bilioni 10 katika mradi huu, zaidi ya shilingi trilioni 25. Ndio mradi mkubwa kuliko miradi yote Tanzania. Kwa hiyo sio mradi ambao utakwisha kwa siku moja, utachukua muda kidogo, lakini mwishowe tutafika. Na kadiri tunavyosogea tutakuwa tunaongeza safari za treni ili wale ambao maeneo yao yamekamilika waendelee kupata huduma. Fidia Kipunguni, taratibu zinakamilika. Na ni kweli kwamba imechukua muda mrefu, lakini taratibu tunakamilisha, tuko ukingoni, sio muda mrefu watapewa fidia zao ili eneo liweze kubaki kwa ajili ya huduma za uwanja wa ndege. Natambua hilo nalo lisema Msuya, lakini taratibu ziko mwishoni, zitakamilika sio muda mrefu. ICD zimekuwa nyingi, zimekuwa kero, na ndio maana nimekuambia juu ya utekelezaji wa mradi wetu wa Kurasini Logistic Terminal. Huu mradi utapunguza sana changamoto ya kuwepo kwa ICD nyingi, kwa sababu ICD zimekuwa nyingi kwa sababu watu wanatafuta sehemu za kuhifadhi mizigo yao. Kwa hiyo sisi tukitekeleza mradi huu, maana yake tutaongeza ukubwa wa eneo ndani ya bandari la kuhifadhi mizigo la kufikia mita za mraba 210,000. Tutakuwa na uwezo wa kuhifadhi makontena 700,000 katika eneo hili. Manake ni kwamba tutakuwa tumeongeza uwezo mkubwa, na sasa ICD zitapungua kwa sababu watu wengi wataweka mizigo yao katika eneo la bandari. Dada Mkilamweni ameuliza kuhusu Bombardier, nazo zina kelele. Hasa hii ndio Bombardier Q300.